Sana kama ilivyokuwa kawaida na ada ambao tunakujuza mengi muhimu yale ambayo yanaendelea kispoti ya kimichezo. Na hapa bwana, ninahitaji kuzungumza na afande ama askari kwa ujumla, afande ambao wanaimarisha usalama hapa Mkapa Stadium kwa ajili ya kuweza bwana Simba TV kama ilivyokuwa kawaida na ada, tukujuza yale mengi muhimu yanaendelea hapa Mkapa Stadium. Hii ni Msimbazi TV, unapokuwa nasi kutufikia muda nyakati ambao tunaendelea kukwambia yale yote ya muhimu yanayohusiana na michezo kwa ujumla. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wanaingia katika geti hili. Wana usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Msimbazi TV. Kama unaweza kuona watu kuja na kuweka bombe vifinyo, kila mtu akiwa na kituko cha aina yake. Kwa maana kuna mwingine amevaa kinyago cha soko nje, unaweza kusema Simba ambaye ameweka meno nje, ameanika meno yake nje, ameshikwa sauti Simba mwenye hasira zake. Mkapa Stadium ni nyekundu, Mkapa Stadium ni nyeupe, Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe, kwa ujumla unaweza ukasema hivyo. Na hawa ni baadhi ya viongozi ambao wanaingia kwa ajili ya kufanya jambo linakwenda kuwa sawa hivi msawia. Tunaona baadhi ya mashabiki ambao wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanaiona mechi ipasavyo. Kama unaweza kuona toa saluti huyu, toa saluti, naye anaingia hapa miongoni mwa mashabiki kindakindaki kweli kweli. Tuko hapa katika jumba hili la Mkapa Stadium. Mambo kama kawaida nzima, karibu katika Simba Day. Karibu hapa. Karibu. Akiwa na familia kwa ujumla anaingia katika kwenda kuwatazama wafalme wa nyika, miongoni mwa mashabiki wanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Ilipo Simba naye yupo. Kwanza ndio sauti, wanataka neno moja tu kwa mashabiki.
Sauti ya mamlaka nadhani hapa si sehemu sahihi, itakuwa ni jamu.
Ndio.
Tutaongea baadaye.
Tuongea baadaye.
Yes.
Unadhani leo mnashinda ngapi?
Tutaongea baadaye.
Sisi tunaweka Bwana, huyu ni mzee wa sauti, alikuwa akizungumza na akidai kuwa tutazungumza baadaye.
Tunaweka jamu.
Yeye kwake ameachia kwamba itakapokwenda kuwa kuisha ndipo tutakapoweza kuzungumza. Na niko na salamu alaykum. Naingia ndani. Wanataka wa Simba neno kutoka mmoja kutoka kwako. Kama unavyoweza kuona watu bado wanazidi kuja katika eneo hili kwa ajili ya kumtazama Mfalme wa Nyika. Baadhi ya mashabiki wakionekana kuja katika dimba hili kwa ajili ya kumtazama mfalme wa mwituni Simba Sports Club. Vibe ni kubwa, hamasa ni kubwa kuelekea katika mchezo huu. Hakuna sintofahamu hapa. Mageti yanaonekana kutikiswa tikiswa wakiwa maaskari wa usalama wakionekana kuwa wakali na kuweza kuchukua attention kubwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaimarika zaidi, amani inakuwepo kama nchi yetu ya Tanzania ilivyo amani tu nchini kwetu hapa. Hivyo kwenye Simba Day inatakiwa amani. Hapa ubaya ubwela. Kauli kutoka kwa Ahmed Ali, kama unavyoweza kuona, kama unavyoweza kutazama, hii imekuwa ni slogan ya kawaida kwa Simba kutokuwa na jambo dogo, Simba kuwa na mambo makubwa kuwahi kutokea. Kwa kila mwaka wanazidi kuvunja rekodi zao ambazo wanaziweka. Klipu hii wamejaza uwanja siku tatu kabla kuelekea kwenye mchezo. Hii ni Msimbazi TV na hapa ni kwenye foleni, na hapa ni kwenye foleni kama unavyoweza kuona mtazamaji wetu, baadhi ya mashabiki ambao wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumtazama Mfalme wa mwituni, mnyama Simba. Mashabiki ni wengi mno, watu wana imani na timu yao licha ya kukosa makombe, mafanikio ama furaha kwa misimu mitatu. Wanaamini msimu wa kwanza kwao kwa ubora ni huu ambao wanautumainia. Wamesajili takriban kikosi, wameondoa wachezaji takriban wote na kubaki kwa Fabrice Luamba Ngoma, Seth Michael Kogan miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita, pamoja na Ayubu Wakedi, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Ali Salim, Hussein Abel ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebaki katika kikosi cha Simba Sports Club. Kama unavyoweza kushuhudia ama kutazama, mambo yamekuwa hivyo. Stadium ya Benjamin Mkapa ni nyekundu, Mkapa Stadium ni nyeupe. Hapa mashabiki wote imani yao kubwa, macho yao wanaelekezea Benjamin Mkapa. Kila ambaye amehudhuria hapa anataka kuingia uwanjani, anataka kaione Simba yake nini inafanya. Pre-season ambayo wameiweka kule Misri, Ismailia, wanataka waje waone hapa yale ambayo walikuwa wakiyasikia masikioni kwamba mnyama Simba amemfanya mtu vibaya kwa magoli mawili, mnyama Simba amemfanya mtu vibaya kwa goli moja. Wanataka kukiona hapa leo Benjamin Mkapa, wanataka kuona leo Jean Charles Ahoua akiperform hapa, Steven Mukwala akifanya mambo hapa Mkapa Stadium. Hii ni Msimbazi TV, kama ilivyokuwa kawaida, tunakujuza yale mengi muhimu ya kisports, ya kimichezo. Tunazungumza michezo na hapa, na hawa ni baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Bana, Simba Sports Club hawana jambo dogo. Simba Sports Club hawana jambo dogo, kama ambavyo unaweza kuona, na hawa ni baadhi ya mashabiki na wanachama.
Sisi kadi ziko na Chiko ndani, sisi tuko ndani muda mrefu, tuko live.
Bana, Simba Sports Club hatuna jambo dogo, kama unavyoweza kuona. Simba Sports Club hatuna hadi ziko ndani.
Sio kadi, benchi sisi zipo tayari, ziko na Chiko na sisi tuko live. Ndio hivyo nakwambia, benchi ziko na Chiko, tuko live. Yaani sisi tuko tunachukua matukio live kwa mashabiki.
Sawa. Mimi
Sasa mimi
na magari yakiwa yanakuja Stadium Benjamin Mkapa, tunakusokezea kila ambacho kinaendelea Benjamin Mkapa. Gari la wekundu Msimbazi Simba linaonekana kwa mbali kabisa likiwasili katika viwanja vya Mkapa Stadium. Ndio watu ambao walikuwa wakisubiriwa kwa muda mrefu sana, na nyombo ya mashabiki wa watu kama unavyoiona, watu wameongezeka, watu wanazidi kuongezeka kila muda tunapozidi kusogea. Tazama uone mfalme wa nyika, mfalme wa mwituni akiwa yupo katika mawindo tayari anasogea katika dimba hili la Mkapa Stadium. Bwana, kuwa na si Msimbazi TV, tunakupeleka mwanzo mwisho kile ambacho kinajiri katika uwanja huu, utahakikisha kuwa unakipata ama unakipata kwa ujumla. Njoo nikupeleke katika basi la wekundu wa Msimbazi Simba ambao linawasili mida hii hapa Mkapa Stadium. Mashabiki ni wengi mno, watu wana imani kubwa mno, kile ambacho kifanyika Ismailia waje wakionyesha hapa Mkapa Stadium. Utavuna ulichokipanda. Wana Simba, mashabiki na wanachama wanataka kuvuna kilichopandwa na wao. Bwana, tunajaribu kuona msafara mzima wa Simba Sports Club ukiongozwa na baadhi ya IC za wana baadhi ya wanachama na viongozi. Tazama basi hilo, watu wakiingia hapa Mkapa Stadium, ubaya ubwela. Tazama msafara huo ambao unaingia hapa Mkapa Stadium, mashabiki wakiwa wako kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Tazama uone hata mashabiki na wanachama hao ambao wanaingia sasa hivi hapa kwa ajili ya kuja kufanya jambo hili liwe na uzito wa aina yake. Hii ni Msimbazi TV, endelea kuwa nasi sako kwa bako, tutakujuza kila ambacho kinatia unyoya ama unyoya kinachokanyaga Benjamin Mkapa, utahakikisha unakipata, utajutia ama utajutia kwa kupoteza muda kwa kuwa nasi Msimbazi TV. Tunakwenda huku tena kwa ajili ya kuonyesha yale yaliyojificha kwa upande wa pili mwa shilingi. Tunakwenda kuonesha yale yaliyoko upande wa pili mwa shilingi. Endelea kuwa nasi. Benjamin Mkapa ndio hiyo, mabasi yakikata kona na kuingia ndani. Langu jina ni Njiva Othman, niko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili yako wewe tu mtazamaji wetu, tunakushukuru sana. Na hapa niko na faza mmoja naona kwanza mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi? Ubaya ubwela.
Yes.
Ukisikia neno hilo unapata taswira gani ama picha gani?
Napata picha nzuri sana kwa sababu neno lenyewe limekaa vibaya.
Lina maana gani?
Maana yake ni furaha tu, kwa maana ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Kufanya mtu vibaya
Unafanya mtu vibaya, huyo anakuwa tatu. Anakuwa tatu.
Nani? Nipe Bashiri. Nani anafunga nani?
Cha kwanza huyu Mkwala. Mkwala anafunga moja.
Nani tena?
Hapo anakuja huyu mwingine ambaye amesema kwamba ni akikimbia kama SGR.
Mimi
Sasa huyo mtatu huyo anapiga mbili.
Basi Onana
Basi tatu zinatosha. Onana kama kawaida. Onana atafanya mambo yake utayaona.
Dulla Makabila mmempokeaje lakini?
Dulla Makabila yule mbona toka mwanzo tu ni mnyama. Sema kule alienda tu kwa sababu ya maisha. Hizi ni riski. Kwa hiyo
Alizungumza mimi Simba sipendi hata kicheza na wagonjwa wa Muhimbili atashangilia wagonjwa.
Yale ni maneno. Diamond mwenyewe alishasema hivyo hivyo kwamba hawezi kwenda Yanga. Haji Manara alishatukana Yanga na mpaka sasa hivi yuko huko huko. Haji Manara alishasema kwamba Yanga wote akili zao hazipo sawa. Kwa maana na yeye pia yuko huko. Kwa hiyo sio shida, hadi nani huyo msanii tutampokea na wengine pia tutawapokea.
Nasema leo mtamzomea, nimesikia mnasema hivyo.
Hapana, sisi hatupo hivyo. Kwa maana Simba haijamuita yeye. Yule kaitwa na nani na radio ya Clown ndio imemuita. Kwa Simba haijamwalika yeye, yeye kaalikwa na Clown.
Clown ndio mwalika.
Yeye ndio imemualika.
Simba hakumwalika tu.
Hakumwalika yeye. Hiyo serious nakupa.
Kwa kuja kufanya kazi bure.
Yeye analipwa na Clown. Alikiba ndio anamlipa. Sio Simba, Sio Simba Sports Club.
Alikiba ndio anamlipa. Okay, unawaambia nini mashabiki na wanachama? Ama unaona tofauti gani wa tamasha hili na matamasha yaliyopita nyuma?
Kila mwaka sisi kuna tofauti, kila mwaka.
Tofauti wa mwaka huu
Tofauti ni kama hivyo ambavyo unaona. Mwaka jana tiketi ziliisha siku tatu kabla. Yaani siku mbili kabla.
Siku tatu.
Siku mbili. Leo siku tatu. Kwa maana mwaka kesho pia itakuwa siku tano kabla. Ndio tofauti ambao huko.
Ndio tofauti ambao huko. Unaona matumaini yapi japo licha ya kuwa na msimu mbovu msimu uliopita na tukamaliza nafasi ya tatu, lakini bado mwitikio wa mashabiki umeonekana kuwa juu mpaka sasa tunavyozungumza, uwanja unaenda kujaa.
Yaani uwanja sio kwamba unaenda kujaa, sasa hivi ushajaa tayari. Watu wote wanarudishwa. Tiketi ishaisha toka majuzi. Sasa hivi hao ambao wanaingia ndio hao hao, hao wengine waambiwa warudi. Kwa hiyo haina shida. Mwaka huu tunachukua kikombe.
Mwaka huu tunachukua kikombe.
Na hii salamu zinaanzia leo. Leo tunachukua hapa, tunashinda na tarehe 8 kama kawaida.
Umetokea mkoa gani?
Mimi niko hapa Dar es Salaam Tabata.
Tabata.
Yeah.
Tabata.
Tabata hapa.
Angalia sije kuwa safari nzito Mkono hapa leo.
Hapana, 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 hapana safari nzito. Hapana mkono. Hii tunashinda. Na hizo tatu ambazo nimekwambia ni chache, lakini tunashinda.
Wape salamu ambao nini ambacho wanakikosa wana Tabata ambao hawajafika Mkapa Stadium.
Wanakosa.
Wakati ikiwa kuna watu wametoka Kigoma, kuna watu wametoka Morogoro, kuna watu wametoka Dodoma, watu wametoka Tabora kwa ajili ya kufuata Simba Sports Club. Wanaotoka Tabata hapo ambao hawajafika unawaambia nini?
Yaani kwa sasa hivi ni burudani ambayo zishaanza toka asubuhi.
Shukrani, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Msimbazi, namuona Kinyago. Sogea kwanza bwana, tuzungumze. Wana Simba wapate mawili matatu kutoka kwako.
Kinyago, salama.
Nakubali hapo. Hei kabisa mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu Mkapa Stadium.
Asante sana, nishakaribia toka asubuhi, toka saa 11 niko hapa.
Eti vipi, bora kama hujabini.
Kabisa kabisa. Niko vizuri, niko vizuri.
Unachomoka kweli leo?
Kama kawaida sisi tunakuja kutoa burudani. Watanzania, wapenda mpira, mashabiki ya Simba wote kwa ujumla wajiandae kupata burudani baadaye mapema sana.
Umefika mapema hapa. Umeona utofauti gani wa mwitikio wa watu matamasha yaliyopita na tamasha hili la msimu huu?
Hii ni ya kibabe zaidi, japo wana Simba kila msimu wanakuwa na mwitikio wa hali ya juu, lakini leo naona ni mwitikio mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kikosi cha Simba kilikuwa Misri, kilikuwa Misri. Baadhi ya pre-season yote wana Simba hawajaiona, kwa hiyo leo wanahitaji kuja kuona usajili mpya wa Simba Sports Club.
Hichi ndio kinyago.
Hichi na ukisikia Kinyago Tabata ndio mimi labda nikivae wana Msimbazi waweze kuona.
Kinakaa hivi.
Naona bwana, mambo kama haya, mambo kama haya.
Mambo kama haya. Kivue baba, kivue. Kivue tuweze kuzungumza.
Bwana, kama nilivyokuambia ndugu mwandishi habari, Simba Sports kikosi chetu kilikuwa Misri.
Ndio.
Wana Simba wamewaamini viongozi kwa kutusajilia vijana, hatujasajilia wazee safari hii.
Mchezaji yupi ambaye anakupa kifua mbele leo ukija ukiwa unajiamini?
Wachezaji wote mimi nakwambiaje, Simba Sports tumesajili, hatujaingia chaka. Safari hii hatujaingia chaka. Bwana Magoli amepewa kazi, huyu bwana nani msajili nani yeye ambaye anafanya kwa kweli wamesaidiana. Viongozi wa Simba wameingia chaka, wametuletea wachezaji. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye tumempa mkataba miezi 6 au mwaka mmoja. Tumewapiga miaka 3, miaka 2. Tuna malengo nao, tunawaamini, tumesajili kwa kweli. Angalia kipa ambaye tumetangazia jana, ni hatari.
Ulimpiga saba yule.
Yule kipa sio kipindi hicho, sio kipa anataka hadi upepo. Tuna kipa, tuna wachezaji. Nakwambiaje? Tarehe 8 watu watapima umri tarehe 8. Tarehe 8 Benjamin Mkapa hapa Lupaso, watu watapima umri. Ubaya ubora, ubaya ubora huu unaanza kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Tunaishi nao. Ubaya ubora unaambiwaje? Ukiona mzee wako haonekani mtaani, nenda Jangwani utamkuta, au nenda Avic Town kukuta mzee wako.
Ahmed Ally ameongezea changamoto. Amevutia jembe Haji Sunday Manara ameongezeka katika kitengo cha habari cha Young Africans pamoja na Ali Shaban kama wakisaidiana kwa kitengo hiki kimoja. Unadhani kuwa Ahmed Ally atapata changamoto ipi kwenye mambo ya usemaji?
Ahmed Ally ni hatari, yani kwenye hiyo sekta yupo vizuri. Na kwambiaje, hana changamoto yoyote. Kama unavyoona Ahmed Ally si ameongezeka bwana Manara, hata akiongezeka wengine, Ahmed Ally hana shida. Yaani Ahmed Ally hapepesuki kwenye swala hilo. Ahmed Ally kwenye swala hilo bwana hapepesuki. Hapepesuki kabisa. Anajiweza, tunamkubali. Mimi Kinyago Tabata, wana Simba wanamkubali, Semaji la Kafu hana baya, anajua kuzungumza kama unavyoona.
Ubaya ubora sasa hivi imekuwa
Yaani nakwambiaje, ubaya ubora hii imeenda. Watu wanaitwa sijui eti uogope, uogope nini? Sio gani gani mbovu hiyo, haina mashiko. Uogope, uogope nini? Watu wanaogopa. Watu walikuwa wanaogopa mwanzo, walikuwa wanaogopa Kinyago, sasa hivi Kinyago Tabata haogopi.
Baleke
Wanasema leo wewe uogope. Ubaya ubora, wao wenyewe wakitembea wanasema ubaya.
baya
Wenyewe wanasema ubaya ubora.
Magoma baya ubaya.
Anasema nilikuwa naye leo, anasemaje? Magoma nilikuwa naye pale leo pale Msimbazi. Pale Msimbazi.
Magoma ni mtu wenu ni?
Yeye amekuja kwenye usajili mzuri Magoma. Katoka kule Magoma amekuja kwenye usajili mzuri. Nilikuwa na Magoma mimi sasa hivi amesemaje? Kinyago Tabata na kuhakikishia tuko pamoja huko ambako unakoenda nitakuwepo. Kinyago Tabata. Magoma ameniambia Kinyago Tabata nakuja huko tutakuwa pamoja. Kwa hiyo anapata mpira mzuri, anafuata wachezaji wazuri. Unamwona huyu Magoma? Huyu hapa. Magoma huyu ndio mzee Magoma. Nilikuwa naye. Nasema ndio mwenyewe mzee Magoma.
Magoma huyo
Huyu hapa mzee Magoma mwenyewe.
Anyoa.
Kanyoa mwenyewe kabisa, na amesema tuko pamoja, ubaya ubora. Tayari. Bwana huyu.
Shukrani sana Kinyago Tabata.
Asante sana, asante sana.
Nikushukuru na nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru sana.
Waambie neno la mwisho mashabiki.
Watanzania wapenda mpira ambao wako mbali waje haraka kwa wingi, ambao mmeshindwa kufika kwa dharura ya namna moja au nyingine.
Azam TV wako vizuri, burudani kwa wote. Sogeni kwenye kileo, angalieni Simba yenu, angalieni tamasha lenu, kuna mambo mengi leo kuzungumza hapa.
Kinyago.
Unaweza kwa ruksa.
Asante sana. Mimi nikushukuru.